Maombolezo sura ya 4 mstari wa 21 hadi 22.
Biblia inasema, furahi,
Ndio. Ehe.
furahi ushangilie, e binti Edomu, ukaae katika nchi ya Usi. Hata kwako kikombe kitapita, utarewa na kujifanya uchi. Uovu wako umetimia, e binti Sayuni. Hata kuhamisha tena, atabatiliza uovu.
Nimesema mistari miwili tu, 21 22. Umemaliza?
Ndo namalizia.
Haya.
Uovu wako umetimia, e binti Sayuni, hata kuhamisha tena, atapatiliza uovu wako, e binti Edomu, atazivumbua dhambi zako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Asante. Soma Zaburi 137. Zaburi 137 anzia mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Zaburi 137, Biblia inasema, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi,
Ndio. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi.
katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu.
Ndio. Sawa.
3. Maana huko waliotuchukulia mateka walitaka
Ndio, tuwaimbie.
tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha.
Yes. Ndio.
Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tuimbieje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni?
Ndio.
E Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau, ulimi wangu na ugandamane, na kaakaa la kinywa changu, nisipo kukumbuka, nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyokuu.
Ndio. Ndio.
E Bwana, wakumbuke wana wa Edomu.
Huo mstari usome vizuri. Rudia huo mstari unao usoma, usome vizuri. Endelea.
E Bwana, wakumbuke wana wa Edomu
Ee Bwana, wakumbuke wana wa Edomu siku ya Yerusalemu.
siku ya Yerusalemu, waliosema,
Waliosemaje?
bomoeni, bomoeni hata misingini.
Yes, waliosema bomoeni, bomoeni hata misingini. Amina.
Amen.
Amina. Amina. Kichwa cha ujumbe wetu wa leo, najua bado unatafuta mhubiri anataka kusema nini. Ujumbe ambao Mungu amenipa ni huu: usifurahie kuona mabaya yanayompata mwenzako. Kichwa cha ujumbe wetu wa leo kinasema usifurahie mabaya, kuona mabaya yanayompata mwenzako. Narudia tena, usifurahie kuona mabaya yanayompata mwenzako. Sasa ukiwa umemaliza kuandika, naomba uweke fahamu zako hapa unisikie. Wapendwa, miaka ya leo kuna roho ambazo zinasumbua baadhi ya makanisa na baadhi ya Wakristo binafsi za kufurahia mabaya yanayowakuta Wakristo wenzao na hata watu wasio Wakristo. Akiona Mkristo mwenzake amepatwa na baya au mtu mwingine amepatwa na baya, anaona vizuri. Hii ni hatari na balaa. Ikiwa roho kama hii ikipewa nafasi kustawi katikati ya maisha ya watu wa Mungu. Roho hii ya kuyafurahia mabaya yanayowapata watu wengine ndiyo chanzo kikubwa ambacho kinawafanya hata baadhi ya watu wawe na mioyo migumu. Hata kikosea anashindwa kuwa wazi, kwa sababu hana uhakika na usalama nini kinatokea baada ya hapo. Sasa katikati ya watu wa Mungu kunahitaji kutawala roho njema, Hata kama kitokea mmoja wetu ameharibikiwa, kwetu ni huzuni, sio jambo la furaha. Tuko pamoja? Kwetu ni hata huko unakoishi na watu, mtu anapopatwa na mabaya, wewe kwako ni huzuni, sio jambo la kukufurahisha moyo. Nimewahi kumsikia ndugu mmoja tena akimtumikia Mungu, ni kiongozi wa kanisa fulani, akifurahia kuona mtu aliyeharibikiwa kiroho na ametengwa. Nilimsikia kwa masikio yangu anatumia neno kwamba kale ka fulani kalikuwa kanajifanya, sasa nje. Nilisikia vibaya neno kama hilo kutoka kwenye kinywa cha mtu anayeitwa mtumishi wa Mungu. Sasa ni lazima ujiangalie, kanisa la Mungu limetengenezwa katika mfumo wa kuwa ndugu. Bwana asifiwe. Sisi ni watoto wa baba mmoja, na hakuna anayeshinda kwa nguvu zake wala kwa akili zake, ni kwa msaada wa Mungu tu. Kwa hiyo ikitokea mmoja wetu amepata shida, aidha ya kiroho au shida yoyote, kwako sio jambo la kujionea fahari, ni jambo la kukuumiza moyo na kumwombea, au ukiwa na neno la kumtia moyo au kutoa ushauri wa kiroho. Katika mistari hii tuliyoisoma, nataka tuende tuone kile ambacho Mungu amenipa kwenye ujumbe huu. Kwanza, hapa kuna mambo mawili ya kutafakari katika mistari hii ya Yeremia pamoja na Zaburi. Kuna mambo mawili muhimu nataka tuyatafakari kwa pamoja. Jambo la kwanza, nataka tuone kile tunachojifunza kwenye mistari hii. Hii mistari imemtaja mtu mmoja anaitwa Edomu. Nitakwambia Edomu ni nani. Nataka tuone kile tunachojifunza kwenye mistari hii. Na hii mistari nimechukua mambo manne muhimu sana. Jambo la kwanza, nimesema tuna mambo mawili ya kutafakari. Na jambo la kwanza ni kile tunachojifunza kwenye mistari hii ambayo tumeisoma ya Zaburi pamoja na Maombolezo ya Yeremia. Jambo la kwanza, nataka tumuone huyu binti Edomu aliyetajwa. Anasema, usifurahi ushangilie, e binti Edomu, unayekaa katika nchi ya Usi, hata kwako kikombe kitapita. Huyu ni nabii Yeremia ambaye wakati anasema haya maneno alikuwa yupo amezama kwenye lindi la uchungu, moyo umeumia. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu ni msimu wa Yerusalemu anapita kwenye kipindi cha mabaya. Yerusalemu imevamiwa na maadui kutoka mashariki ya mbali, kule Babeli, Iraki ya sasa. Na haya yalikuwa ni mashambulizi ya pili. Mashambulizi ya kwanza yalitoka upande wa kaskazini kule Ashuru, wakapigwa watu wa Israeli waliokuwa wanakaa kaskazini, wakachukuliwa mateka. Haya yalitokea mwaka 721 kabla ya Kristo. Baada ya miaka 100 kama na 35, mwaka wa 500 karibu na 86, hawa walioko kusini, unajua Israeli walikuwa wamekatika makundi mawili. Kundi la kwanza lilikuwa na makabila 10 yako kaskazini. Kundi la pili lilikuwa na makabila mawili yako kusini. Sasa haya makabila mawili walioko kusini, ambako ndiko kulikuwa na mji mkuu Yerusalemu, kuna hekalu, nao wanashambuliwa mwaka 586. Ni katika kipindi hiki ambacho mfalme Sedekia anakamatwa na kutobolewa macho, halafu maadui wanachukua watu wenye nguvu wote, wanawasafirisha kuwapeleka utumwani kule Babeli. Halafu wanawaacha maskini na walemavu na watu wote wasio na uwezo katika nchi. Wale watu wote majayanti wenye uwezo wa kufanya kazi, kuleta maendeleo katika nchi, wote wamesombwa, wamepelekwa utumwani. Sasa ni katika kipindi hicho sasa Nabii Yeremia ameshikwa na utu. Ndio maana kitabu kinaitwa Maombolezo ya Yeremia.
Sasa ni wakati ameshikwa na uchungu, analia kwa ajili ya mashambulizi na uvamizi huu uliotokea katika nchi yao. Miji imebomolewa, nchi imesambaratishwa, hekalu limevunjwa, kuna kilio, kuna maumivu, na kiongozi amekamatwa, ametendewa hayo niliyoyasema. Sasa ndio maana kinaitwa kitabu cha maombolezo. Maana ni kitabu cha maumivu, sio kitabu cha furaha. Maanake anaongelea mambo yaliyotokea. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa tumwangalie. Sasa wakati anaomboleza ndipo anataja, ufurahi ushangilie, e binti Edomu, ukaae katika nchi ya Usi. Hata kwako kikombe kitafanyaje? Kitapita. Binti Edomu ni nani? Ndio jambo la kwanza nataka tuanze. Binti Edomu huyu anayetajwa hapa ni Esau, au mtoto wa kwanza wa Isaka. Tunafahamu baba yetu wa imani alikuwa na mtoto mmoja wa ahadi, Isaka. Mwingine alizaliwa katika njia ambazo hazikuwa rasmi, yule Ishmaeli. Sasa Isaka mwana wa ahadi alikuwa na watoto wawili. Mtoto wa kwanza aliitwa Esau ambaye ndiye Edomu. Mtoto wa pili aliitwa Yakobo ambaye ndiye Israeli. Tuko pamoja? Hawa watoto wote wawili waliishi Israeli. Tuko pamoja? Wote wawili waliishi Israeli pale. Israeli, huyu Edomu alikaa upande wa kusini mwa Yerusalemu. Lakini Israeli kwa sababu alikuwa na watoto 12 na walikuwa tayari wamezaa makabila wale 12 walikuwa wamedominate, wametawala nchi yote ya Israeli. Kwa hiyo hiyo ndiyo picha halisi ya binti Edomu. Kwa binti Edomu huyu anayetajwa anawakilisha tu, lakini ni Esau, yani ni uzao wa Esau. Sasa wametajwa tu in short hapa. Haya, nchi ya Usi ni nani? Au ni eneo gani? Nchi ya Usi, kwanza naomba uelewe wazi kuwa huyu Usi ni mtoto katika ukoo wa Edomu. Huyu Usi anayetajwa naye ni mtoto katika ukoo wa Edomu. Yeye na alikuwa na ndugu yake mmoja anaitwa Arani. Kwa hiyo walikuwa watoto wawili walizaliwa kwa mtu mmoja anaitwa Dishani, lakini wa ukoo wa Edomu. Unaweza ukasoma kitabu cha Mwanzo sura 36 mstari wa 28 hadi 31. Utaona huyu Edomu, huyu Usi pamoja na Arani walikuwa watoto wawili wa Dishani, lakini wote wanatoka kwenye ukoo wa Edomu. Tutasoma hiyo Mwanzo 36 28 31. Kwa hiyo Usi ni eneo ambalo lipo hapo hapo kusini mwa Yerusalemu, mahali ambapo hao Waedomu waliishi. Na mji wao mkuu uliitwa Petra. Petra maana yake mwamba. Na Petra, huu mji ni mji wa kale ambao wa Edomu, ulikuwa mji wa kale wa Edomu. Lakini uko pembezoni pia mwa mto Jordan, lakini umejengwa kwenye miamba ya unajua Israeli imezungukwa na miamba pamoja na milima. Sasa hao Waedomu kwa kawaida walikuwa watu wenye akili sana na ujuzi. Hii teknolojia unayoiona ya Wachina wanasaga milima na miamba imeanzia kwa Waedomu, kwa sababu hawa ndio watu wa kwanza Mungu aliyowapa uwezo wa akili kuweza kuvumbua namna ya kutengeneza mahandaki na kutengeneza mji katikati ya miamba. Kwa hiyo hii inaendelezwa tu, lakini kuna watu walioasisi hawa Waedomu. Kwa hiyo tunapopita, unaona hata hii SGR nimekuja nayo, ukimaliza kule pale wilaya nini ya Kilosa, unaingia kwenye handaki. Mlima juu, alafu ninyi mnapita chini. Waanzilishi ni hawa. Tuache hiyo. Twende jambo la tatu. Anasema kikombe kitapita. Kumbuka anasema usifurahi e binti Edomu.
Tumeanza na binti Edomu akaaye katika nchi ya Usi. Nimekueleza Edomu, nimekueleza Usi. Sasa anaongelea kikombe kitapita. Kikombe kitakachopita kwao anamaanisha nini? Nini anamaanisha? Utasoma kitabu cha nabii Obadia, hii utasoma we mwenyewe, utapata tu hapo. Obadia 1 sura ya kwanza mstari wa 16. Obadia 1 mstari wa kwanza mpaka 16. We utasoma ukiwa nyumbani, siwezi kusoma pale. Utaona naongelea mambo yaliyotokea. Nabii Obadia ni nabii wa Edomu, ni nabii ameongelea mambo mengi kuhusu Edomu. Maana yake haya kikombe kinawakilisha mateso ambayo yangewapata kama malipo au fidia ya uovu wote waliowatendea ndugu zao. Yaani anaposema kikombe kinapita, anamaanisha ya mateso ambayo yatatokea baadaye kuja kuwakuta hawa Waedomu kutokana na mabaya waliowatendea ndugu zao. Nitakueleza ni mabaya gani waliowatendea. Maana yake wakati Israeli wanapigwa na majeshi ya Babeli, wakati ule waliposhambuliwa Israeli, ukisoma kitabu kile cha Yeremia sura ya 52 kuanzia ule mstari wa 9 mpaka wa 16, utasoma wewe kwa nafasi yako, utaona kile kilichotokea, kilichowakuta. Sasa wakati wanashambuliwa hawa Waedomu waliokuwa kusini mwa Yerusalemu, kazi waliokuwa wanafanya, moja, walishangilia. Yani waliona lile tukio. Ujue Edomu na Esau, Edomu na Yakobo au Israeli ni ndugu hawa, wanazaliwa kwa baba mmoja, hata kama vizazi vimeendelezwa vizazi hadi vizazi. Sasa wakati hawa ndugu zao wanapigwa, wanashambuliwa, wanatendewa mabaya, wao walifanya kazi mbili. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kusherehekea, ni kufanya sherehe, lakini kazi ya pili ni kuwakamata. Unajua vita inapotokea watu wanatafuta namna ya kujiokoa. Sasa wale waliokuwa wanakimbilia huku kwa ndugu zao walikuwa wanawakamata, wanawarudisha kwa maadui ili wawaue. Ndio maana Nabii Yeremia ananukuu neno moja ambalo waliwaambia maadui. Waliwaambia hivi, bomoeni, bomoeni mpaka misingi yao. Wakati anaomboleza nani mwandishi wa Zaburi anasema uwakumbuke wana wa Edomu waliosema bomoeni, bomoeni mpaka misingi yao. Maanake hizi ni lugha, haya ni maneno ambayo walikuwa wanayasema wakati ndugu zao wanatendewa mabaya. Mungu atusaidie. Haya, jambo la nne anasema kulewa na kujifanya uchi. Kuna jambo amelisoma hapo, kulewa na kujifanya uchi. Huku ni kuchanganyikiwa baada ya kisago cha mateso. Haya ni malipo ya uovu. Unajua kila uovu anaotenda mwanadamu na malipo yake. Ndio maana tukiwa tumeokoka ni lazima tuwe makini, kwa sababu kila uovu unaotenda una malipo mbele. Ngoja nikupe mfano. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Si unaona kuna kitu kinaitwa wivu au hila au chuki. Hivi ni vitu vya ndani sana ambavyo huwa havionekani kwenye maisha ya watu, lakini vinaonekana kwenye matokeo. Sasa ukimtendea mtu hila, ukamfanyia mtu hila, yani ukamwonea bila sababu, unajua kinachotokea? Hila ni kama barabara. Unajua barabara inasonga kwenda mbele, lakini hila, ukitenda hila, utakwenda mbele ya safari, utakuta njia haiendi. Unajua kitakachofanyika? Itabidi urudi huku ulikoanzia, uitafute njia. Yaani ukimtendea mtu hila, wewe utaona kama umefanikiwa, lakini utasafiri katika njia ile, utafika mbele, utakuta njia haiendi. Umewahi katika pita pita zako ukaenda kwenye njia ambayo unaona inakupeleka, halafu unafika mbele unakuta Umewahi kukutana na hiyo hali? Ndivyo hila ilivyo au uovu ulivyo. Kwa siku zote unapoishi na Mungu, angalia jinsi unavyotenda. Sasa utakwenda mbele utakuta hakuna njia. Matokeo yake utaanzia ulikotoka. Na ndio maana tukiwa tumeokoka ni lazima tuangalie jinsi tunavyoishi na Mungu, jinsi tunavyotumika, jinsi tunavyotenda. Sasa kuna watu, unaona Israeli, niliwahi kusema nadhani kama siku chache zilizopita kwamba walizunguka miaka 40 jangwani. Kuzunguka maana yake nini? Nikasema hawa watu walipotea. Yaani mtu anaona kama anasafiri, halafu kumbe anapotea. Badala ya kwenda huku, kumbe anarudi alikotoka. Kwa wakajikuta safari yao ni ya mzunguko. Mizunguko kama hii inawakuta pia Wakristo wengi kanisani kwa sababu ya kukosa umakini na kuvuruga vuruga mambo kwenye maadili, mahusiano yako na Mungu, utumishi wako, utoaji tunaovyomtolea Mungu. Kwa kadiri unavyofanya makosa na kutokuwa makini, utaona kama unaenda vizuri, lakini unaweza kujikuta umeanzia, umerudi kule kule ulikoanzia. Hasa nilikuwa nazungumzia hii point hasa kwenye eneo la hila. Sasa nikasema kulewa na kujifanya uchi maana yake ni kuchanganyikiwa baada ya kisago kizito cha mateso, yani kipigo kizito cha mateso walichokutana nacho. Nikasema haya ni malipo ya uovu. Huu ndio mshahara wa dhambi. Biblia inaweka wazi kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Bali karama au zawadi ya Mungu ni nini? Uzima wa milele. Sasa sikiliza, kuchanganyikiwa na kuwa uchi, haya yote yalitimia. Ukisoma Biblia, kama tungefanya uchunguzi tungeona nini kilitokea. Ngoja nikupe mfano. Yesu, ukisoma Injili ya Mathayo sura 24 mstari wa kwanza na watatu, aliulizwa swali hivi. Aliulizwa swali kwa habari ya hekalu. Akawaambia, hamyaoni haya? Halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitafanyaje? Halitabomolewa. Iko hivi, baada ya Kristo kumaliza kazi mwaka 33 akapaa kwenda mbinguni. Mwaka 70 haya yalitimia. Israeli wakapoteza nchi yao. Kanali mmoja wa jeshi la Kirumi anaitwa Tito akaongoza uvamizi, wakavamia nchi, wakabomoa hekalu ili ibomolewa nadhani kwa mara kama ya mwisho hivi. Wakawachukua watu wote, wakatawanyika sehemu mbalimbali duniani. Mwaka 70, yani baada ya miaka 35 Yesu kuwa ameondoka kwenda mbinguni. Sasa Waisraeli wamekaa ukimbizini kwa miaka zaidi ya 1000, karibu 2000. Mwaka 1948 Mungu akawarehemu, wakarudi kwenye nchi yao, wakatangaza uhuru kuwa taifa. Hawa ndugu zao wa Edomu waliowatendea mabaya, yani waliosherehekea, wakasema bomoeni, bomoeni mpaka misingi yao. Wao hawakurudi. Ukumbuke kwenye maelezo niliyotoa, Waedomu na Waisraeli wote walikaa kwenye nchi moja, isipokuwa hawa Waedomu walikuwa wanakaa kusini mwa Yerusalemu. Waisraeli walikuwa wengi, wametawala nchi nzima. Vita hii ya mwaka 70 AD, yani baada ya Kristo, ilipofika, Israeli wamepigana vita nyingi. Wamepigana vita nyingi. Acha ile ya kwenda kuwa watumwa kule Misri, lakini wamekuwa watumwa Ashuru, wamekuwa watumwa Babeli, lakini hii ndio ilikuwa vita kubwa iliyowatawanya wote, wakapoteza utambulisho katika nchi yao.
Mungu kwa sababu kuna kitu alikuwa anakifuatilia, 1948 mtini unachipuka, wao wanapata nchi. Lakini hawa ndugu zao waliokuwa kusini mpaka leo tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi? Tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026. Yaani miaka 2000, unajua hii miaka 2026 ni miaka ya Kristo. Maana Kristo ndiye alibadilisha kalenda. Yaani kuzaliwa kwa Yesu kalenda ilianza kusoma kutoka chini kwenda juu. Kabla ya Kristo walikuwa kalenda inatoka juu kushuka chini. Sasa hii miaka 2026 ni miaka ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kabla ya Kristo tulikuwa tunaita KK, kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Tuko pamoja? BK baada ya Kristo. Ukisoma vitabu nakuta neno KK ni kabla ya Kristo, BK ni baada ya Kristo. Tuko pamoja? Sasa baada ya Kristo, hii ni miaka 2026. Israeli wananchi na mpaka leo wako wanapigana na Iran. Si ulisikia tangu jana vita inaendelea Mashariki ya Kati. Wanapigana kwa sababu wanatafuta ugiant wa Mashariki ya Kati. Nani mwenye nguvu ya kudominate siasa za Mashariki ya Kati? Sasa tuache hapo. Hawa Waedomu wao mpaka tarehe ya leo hatujui waliko. Nimejaribu kuwauliza hata walimu wakati napitia kwenye vyuo vya theology kujua sasa hawa jamaa, maana hii ni familia moja, wako wapi? Hakuna atakaye kuambia. Sasa hatujui kama ni nchi ya Jordan, maana ukumbuke Jordan iko pale, lakini kwa kuwa hakuna utambulisho, maana ujue baadhi ya miji na nchi za zamani bado zinatajwa kwa ukisoma neno Lebanoni unaikuta leo nchi ya Lebanoni ipo. Tuko pamoja? Ukienda ukasoma habari ya Galilaya, ukienda Galilaya ipo. Tuko pamoja? Sasa wao mpaka leo kwa kuwa hawana utambulisho, kuanzia Esau mpaka Edomu. Yaani unajua Mungu kuna hukumu huwa zinakuja kwenye maisha ya watu ambazo ni za ajabu. Yaani hawa hukumu yao wamepotea, hawajulikani waliko. Lakini msingi wa kupotea kwao ni nini? Ni hila, chuki. Na hii ilianza kwa baba yao. Si mnakumbuka? Ilianza kwa nani? Kwa sababu tangu Yakobo alipojipatia haki ya mzaliwa wa kwanza, moyo wa yule jamaa haukuwahi kumbariki kama. Na ila alipewa na Mungu. Na huyu jamaa alipoteza mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona alivyopoteza. Aliitafuta kwa bidii, kwa uchungu, lakini hakuipata. Kwa mpaka leo wamepotea kabisa. Lakini shida tunapofuatilia kwa nini hawapo, ndio hapo unasikia nabii mmoja anachomoa kaneno kamoja, usifurahie binti Edomu ukaae katika nchi ya Usi, hata kwako kikombe kitapita. Maana yake alikuwa anayafurahia mabaya aliyoyaona ndugu zake wakipigwa, na yeye badala ya kuwasaidia akawa anawatoa kwa maadui. Sasa kikombe kilipokuja, mpaka leo hajulikani aliko. Tuko pamoja? Haina maana kwamba hawapo kabisa, wapo, ila hawajulikani wako wapi, waishapotea. Utajulikanaje wakati huna nchi? Unajulikanaje wakati huna eneo? Tuko pamoja? Kwa sababu nchi ndio utambulisho wako. Tuko pamoja? Utambulisho wetu sisi ni Watanzania. Ukienda nchi yoyote una uhuru wa kujitambulisha. Nchi yetu ni huru. Kama tungemezwa na Kongo au tukamezwa na nchi nyingine yoyote, basi tungekuwa na sisi sehemu ya hao. Lakini kwa kuwa tuna nchi, waasisi wetu walipambana na wakoloni waliotutawala mpaka tukapata uhuru. Ndio maana tunao utambulisho duniani kwamba kuna nchi inayoitwa Tanzania. Na wewe ukitembea, ukienda nje ya nchi tu, cha kwanza lazima uwe na kabendera kakukutambulisha kwamba wewe ni nani? Ni Mtanzania. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya yalikuwa ni maelezo ya msingi sana. Twende kwenye jambo la pili sasa. Jambo la pili. Je, kupitia ujumbe huu Mungu anaongea nini na sisi kanisa la leo? Hii ndio pati yako ya leo, ndio sehemu ya ujumbe wako wa leo. Haya mengine nilikuwa na kuandaa tu ili unapofika hapa ili tuweze kwenda sawa sawa. Sisi kanisa la leo Mungu anaongea nini na sisi kupitia roho hii ya Waedomu waliowatendea ndugu zao Waisraeli. Na leo Waisraeli wapo, ila Waedomu wamepotea, hawajulikani wako wapi duniani. Kupitia ujumbe huu Mungu anaongea nini na sisi? Naomba msomaji nisomee Mika 7:7 hadi 10. Mika 7:7 hadi 10. Sura ya 7 mstari wa 7 mpaka 10. Soma hapo.
Kitabu cha Mika 7. Biblia inasema,
Ndio.
lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia.
Maana yake nitainuka tena. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yaani mabaya yanapomtokea mtu kwako sio jambo la kufurahia, kwa sababu hujui mabaya yale yamekuja kwa sababu gani. Huwa mabaya yanapokuja kwenye maisha ya mtu yana sababu. Sikiliza, mabaya yote yana vyanzo vitatu. Vingapi? Vingapi? Yana vyanzo vitatu au vinne. Cha kwanza, mabaya yanaletwa na sisi. Sisi wenyewe tunayaleta mabaya. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokumheshimu Mungu. Tukimwacha Mungu tukafanya mambo mengine, mabaya yanafanya yanakuja. Kwa sababu mabaya muasisi wake ni nani? Na shetani huwa ametega kama nyoka, yuko somewhere. Anangoja tu ufungulie mlango wa mabaya kwenye moyo wako na kwenye maisha yako, halafu yanakuataki. Tuko pamoja? Hiki ni chanzo cha kwanza. Chanzo cha pili cha mabaya ni adui. Tuko pamoja? Adui anatuchukia sisi kanisa la Mungu kwa sababu maelfu. Yaani sababu ambazo shetani anazo za kulichukia kanisa hazihesabiki. Ni nyingi. Kwa Ayubu alipeleka sababu ya kwamba we umembariki ndio maana nakuabudu. Hii ni sababu au madai. Mungu akasema no, huyu Ayubu haniabudu, aniheshimu kwa sababu ya mali na baraka zinazomzunguka. Ayubu ananiheshimu kwa sababu ananijua. Jina la Bwana libarikiwe. Manake akili za shetani, mawazo ya shetani, alifikiri Ayubu anamwabudu Mungu, Ayubu anamheshimu Mungu kwa sababu ya mali na baraka zilizomzunguka. Mungu alikuwa anaujua moyo wa Ayubu, akamwambia nenda. Alipoenda alifaulu. Na wauliza alifaulu? Kwa shetani ana sababu maelfu za kulichukia kanisa. Kwa sababu zake hizo anayaleta mabaya kwenye maisha ya watu wa Mungu. Lakini mabaya mengine yanakuja yakiwa na tafsiri mbili. Eneo la tatu, yanakuja yakiwa yamebeba tafsiri ya kipimo. Hebu sema kipimo. Hebu sema kipimo. Au mtihani. Sasa na yenyewe kwa sababu yanapita katika sura ile ile, yanaonekana ni mabaya, lakini kwako ni kipimo au daraja au ngazi ya kwenda kwenye mafanikio yajayo. Sasa haya yenyewe yanaruhusiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Sasa haya huwezi kumuuliza Mungu kwa nini Mungu umeyaruhusu. Kuna wakati Mungu anaona mwanangu level alionayo haitoshi kunitukuza. Anaruhusu upite, ndio maana inaitwa shule ya Mungu pia. Kinaitwa kipimo. Tuko pamoja? Na ndiyo maana kila msimu unaopitia ni muhimu uwe na taarifa, uwe na information sahihi kwamba kwa nini napitia haya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yaani kama huna information kila jambo ni gumu kwako. Tuko pamoja? Lazima uwe na taarifa sahihi. Ngoja nikuibie siri. Kwa nini watu wanamwogopa shetani?
Kwa nini watu wanaishi na hofu duniani? Sababu hawana taarifa sahihi. Kama unazo taarifa sahihi za Mungu wako, Kwanza unajua Bwana ni mchungaji wangu. Hii ni taarifa, sio taarifa? Unayo taarifa. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Maana yake hata kama unapita kwenye msimu wa shida au msimu wa mabaya, lakini kwa kuwa unayo taarifa, aka ni kadaraja tu, nafanyaje? Haya, kama unapita kwenye nyakati fulani, unazo taarifa sahihi kwamba Bwana akiwapo upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Hii ni taarifa, sio taarifa? Ni taarifa sahihi kutoka wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe. Mbinguni walituletea taarifa sahihi duniani. Unajua watu wote wanaoishi bila taarifa sahihi hata mtaani, huwa wanaweza kaangukia kwenye matatizo kwa sababu hana taarifa. Sasa mbingu zilituletea taarifa kwamba sisi tuna Mungu anayekaa pamoja na sisi, na yeye akiwa upande wako, nani aliye juu yako? Haya, kama unazo taarifa sahihi kwamba umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za giza, wala hakuna cha kukudhuru. Hofu inatoka wapi? Na wauliza, hofu inatoka wapi? Yaani mwandishi wa kitabu cha Luka anamaanisha hivi, wewe umewekwa hapa, alafu shetani ambaye ndiye nyoka, inge yani wachawi, na nguvu zote za giza, na nguvu zote wanazotumia wamewekwa chini ya nyayo zako. Sasa niwaulize swali hapa. Wangapi wamewahi kudaiwa kodi au kudaiwa fidia kwa sababu ya sisimizi waliowaua hapa chini? Nyosha mkono. Si umetoka nyumbani unakuja kanisani, umeua wadudu wangapi hapo barabarani? Kuna mtu anakudai? Si unajiona uko huru tu, lakini viumbe wa Mwenyezi Mungu umesaga wengi. Sasa nisikilize. Yaani kwa kiwango kile kile unachowakanyaga, ukiwa na taarifa sahihi za kukaa ndani ya Kristo, adui anageuka kuwa chini ya nyayo zako. Ungekuwa umenielewa ungesema amina. Ila kwa kuwa bado unajitafuta unashangaa. Ndio hivi ninaendelea. Tuko pamoja? Adui huyo huyu unayemhofia amewekwa chini ya nini? Lakini kuna wengine adui amewabirigua, wamebaki chini, yeye yuko wapi? Unakuta hata kanisani anasali anaendelea na dhambi. We unaumwa? Ndani ya Kristo Yesu tumepewa uwezo wa kushinda. Ndio maana mwandishi mmoja anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kristo akiwa ndani yako, mwili wako umefanyaje? Umekufa. Yaani kama bado wewe unaishi, mwili wako uko hai katika dhambi, maanake Kristo hana nafasi moyoni mwako. Kristo akiwa na nafasi ndani yako, mwili wako umekufa. Tuko pamoja? Kwa Kristo akiwa ndani yetu, wewe ukipanga pamoja na mchawi, mchawi atahama asubuhi. Tuko pamoja? Wewe ukiwa na taarifa sahihi kwamba ndani yako umembeba Yesu, unaweza ukawa unapita barabarani halafu jamaa wenyewe wanapisha njia. Tuko pamoja? Kinachohitajika ni nini? Taarifa. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa iko hivi, mabaya mengine huwa yanakuja, lakini si yote yanaletwa na makosa yetu, yanaletwa na shetani. Mengine ni njia au daraja au kipimo au mtihani au ngazi ya kukupeleka mahali fulani. Tuko pamoja? Sasa kinachohitajika kwako ni taarifa.
Una taarifa gani ndani yako? Tuko pamoja? Tafuta kuwa na taarifa sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Usikae kanisani tu kama mpitaji. Kukaa kwako kanisani kuwe na maana. Kukaa kwako kanisani uwe na taarifa sahihi za Mungu uliye naye. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa na taarifa sahihi za Mungu uliye naye, hakuna shetani, hakuna pepo, hakuna mchawi, hakuna cha kukutisha kwenye hii dunia. Kwa nini? Mungu wetu ana nguvu kuliko shetani. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ana nguvu kuliko jaribu unalolipitia. Mungu wako ana nguvu kuliko vita unazokutana nazo. Unanielewa? Unanielewa? Haya, twende sasa. Jambo la kwanza ambalo sisi kama kanisa tunalipokea kama ujumbe wa kujifunza katika somo hili la kwanza, tusiyafurahie mabaya yanayowapata wenzetu hata kama walitukosea. Leo unapotoka hapa kanisani, jambo ambalo Mungu anaongea na wewe mchana wa leo, hata kama mtu alikukosea, usifurahie kuyaona mabaya kwenye maisha yake. Kila mmoja wetu ajazwe na pendo kuu la Mungu wetu la agape. Maana Biblia inasema katika Yohana wa kwanza 3:15, kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji. Kitendo cha kufurahia mabaya ya mwenzako kinadhihirisha kwamba wewe una chuki. Na amchukiaye ndugu yake ni nani? Ni nani? Ni muuaji. Sisi tumewekewa kiwango cha maisha yetu, watoto wa Mungu, kuishi katika roho ya msamaha. Ndio maana tunaambiwa samehe 7 mara ngapi? Mara 70. Hata kama ulikosewa, uliumizwa, pambana mpaka uipate roho ya msamaha. Tunaelewana? La pili tunalojifunza, tambua kisasi sio juu yetu, kisasi sio juu yako, bali ni juu ya Bwana kukulipia kisasi. Usikae mahali ukakaa unasema ngoja yampate, ngoja yamtokee, ngoja nione. Wewe hujielewi. Usifikae hivyo. Swala la kulipa kisasi ni la nani? Ni la nani? Ndio maana Biblia inasema adui akiwa na njaa ufanyeje? Mpe chakula. Akiwa na njaa mpe chakula. Yaani mtendee mema. Ufanyapo hayo, ni kama unazoa kaa la moto, unafanyaje? Unamwaga kichwani. Sisi hayo ndio maisha tuliyokusudiwa. Sasa unapokuta roho za vinyongo, roho za visasi, roho za malipizi ndani ya Wakristo ni hatari. Hakuna Ukristo wa aina hii. Mkristo anatakiwa kujaa roho ya upendo na msamaha. Kuna baraka za Mungu tumezikosa kwa sababu ya roho mbaya ambazo baadhi ya watu wengine wanakuwa nazo tu. Moyo mbaya. Na utagundua watu wengine wanakuwa wamebeba mioyo mibaya. Kanapotokea kajambo fulani ndiye amepata stole. Tena wengine wanaenda mbali. Hata kigundua kiongozi wake amekosea, mchungaji wake au mzee wake wa kanisa, kwake ni stole. Sikiliza, hiyo kwako sio stole. Mchungaji ni baba. Tuko pamoja? Na yeye ndiye identity ya kanisa, ndiye utambulisho wa kanisa. Kanisa, mchungaji akiharibikiwa, hilo kanisa lote limeingia giza. Yaani mpaka lijitafute, litengeneze image nzuri katikati ya hiyo jamii, ni safari ndefu. Tuko pamoja? Ni kama unavyoona kule kwenye familia, baba anapofanya mabaya, tuko pamoja? Ni story ya watoto kutembea nao barabarani. Sio story ya kutembea nayo, ni huzuni, ni kilio. Sasa hiyo Haishii tu kwa viongozi wenu wa kiroho, inakwenda mpaka kwa washirika. Mshirika kiharibu, akifanya vibaya kwako ni kilio. Muombee ili atoke kwenye mtego alionaswa na adui. Sio story ya wewe kwenda hey, unajua bana, yule jamaa mimi nilikuwa najua tu hata endelea. Wewe sio Mkristo, ni muuaji. Hakuna Mkristo aliyebeba roho mbaya namna hiyo. Mkristo amebeba roho ya msamaha. Mkristo amebeba roho ya upendo. Mkristo moyo wake unafurahia kuyaona mafanikio kwenye maisha ya watu wengine. Bwana asifiwe. Tukiwa hapa kanisani, furaha ya moyo wako iwe kuona ndugu yako anafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Unasikia amepata kazi, unasikia amenunua gari nzuri, yaani umeona amenunua gari nzuri, nenda umbariki, mwambie hongera. Sio unaona ulikuwa unaweza kumsalimia, hata uweze kumsalimia. Roho gani hiyo? Tuko pamoja? Ameongeza nyumba ya pili na unaona unasema na mimi kesho yangu inakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Anza kwanza umbariki. Tuko pamoja? Ufanyeje? Yaani hatungesikia na nyumba 100, we mbariki. Na hiyo ndio fahari, ujisikie. Unajua mimi huwa najisikia hivi nikiona tena kama wewe uko hapa unabarikiwa. Yaani mimi natamani hata Mungu akuongezee maradufu. Hayo ndio maombi yangu. Sasa ninajua kwa kadiri upako unavyomwagika kwako, kuna siku na mimi utanitembelea. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio. Na hii ni kanuni ya kibiblia kwamba atakaye mbariki Israeli na yeye amefanyaje? Hivi niwaulize, siri ya Marekani kuwa giant ni nini? Mna habari kwamba Marekani alitawaliwa na Uingereza? Mna taarifa? Wangapi wana taarifa hiyo? Kumbe wengi mna taarifa hiyo. Marekani huyu naye muona alikuwa mtumwa wa Uingereza. Lakini leo Uingereza anasogea mbele ya Marekani. Sasa siri ya Marekani ni nini? Nani anijibu? Siri ya Marekani ni nini? Kamkumbatia mbarikiwa Israeli, kamweka moyoni. Nenda kamgusa Israeli uone. So unaona jamaa amepeleka vifaru. Yani heka heka zote za Marekani ni kumtetea Israeli. Sasa Marekani ana maslahi gani na vita zile? Wale jamaa walishajua kwamba huyu ana mbaraka wa Mungu, hata kama kimwili inawezekana isiwe na maana sana, lakini wanachokifanya, angalia Mungu alivyowanyanyua na kuwaweka juu. Sauti yao ndio inayotawala dunia. Mungu atusaidie. Sasa ukimwona mtu kwa mfano wewe ungejua maombi nayoomba mimi hapa. Hivi mnajua kwa nini siku hizi siongei sana mambo ya viongozi hao? Niliacha. Na kwa nini niliacha? Nilisema Mungu, natamani miaka ijayo niwaone viongozi kutoka hapa. Mimi hawa mabilionea wote tunaowaona, mabilionea wengi ambao hata Mungu wao wanayemwabudu hajulikani. Mimi maombi yangu ni kuona mabilionea wanazaliwa kutoka hapa, tena wengi. Na inawezekana. Narudia tena, inawezekana. Narudia tena, inawezekana. Ndio. Hakuna kisichowezekana chini ya jua. Yaani kama unaona ndoto za ubilionea zinakujia, usizikatae, zipokee, hata kama leo bado una struggle kwenye eneo fulani. Ndio. Kwa sababu walio mabilionea leo, waulize miaka 10, 15, 20 iliyopita walikuwa wapi? Kuna wengine walikuwa hata hawajulikani waliko. Lakini ni neema ya Mungu tu amewafungulia fursa, wakaenda mpaka wakafika walipo leo. Na wewe ubilionea unakuja, na wewe unakuja. Ndio. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ndiyo maombi yangu usiku na mchana nikilala, niwaone watu waliostawi, waliofanikiwa. Kwa hiyo hata ninapokuja na kauli mbiu Ninakuja na taarifa kutoka mbinguni kwamba huu ni mwaka wa utajiri wa Mungu katika maisha yako. Sio kwamba ninachapia, ninapanda mbegu kwenye ulimwengu wa roho, na mbegu ambazo zinaota na kesho zitazaa matunda. Ndio. Kwa nini? Kwa sababu ninajua nguvu ya kunena. Mungu aliongea na iwe nuru. Nuru ilikuwepo somewhere kwenye ulimwengu wa roho. Akaongea iwe nini? Kwani nuru haikutokea? Kwani nuru si tunayo mpaka leo? Mungu aliamini anachosema. Sasa ninapoongea leo, kwa sababu nina dhamira njema, nina nia safi na Bwana, na ninamsikia Mungu, na ninajua hii ni madhabahu ya Bwana, hiyo mbegu imepandwa na itaota na itazaa matunda, na kesho italeta matokeo makubwa katika maisha ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usijikite kwenye vinyongo vinyongo, na achana na hiyo, kwa sababu ukitaka ufe mapema, endelea kuwa mtu wa visasi na vinyongo na roho mbaya, kwa sababu kwa kadiri unavyoruhusu mawazo machafu kutawala moyo wako, unajiua. Jifunze kuwa na moyo wa kuwabariki waliobarikiwa, wa kuwaombea mema waliofanikiwa, wa kuwatamkia mema wanaokwenda mbele. Jifunze kuwa na moyo huo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Sasa hivyo ndivyo wana wa Mungu wanatakiwa waishi, watembee katika pendo, watembee katika, yani unapomuona binti mwenzako kapata mchumba, nenda umbariki, mwambie hongera. Sio wewe unazunguka unapeleka taarifa mbaya za kwenda kuharibu. Ni roho gani hiyo? Achana na hiyo biashara. Mbariki aliyebarikiwa. Ukiona amefanikiwa kwenye eneo fulani, moyo wako ufurahi. Jina la Bwana libarikiwe. Kilichowamaliza Waedomu mpaka leo hawajulikani waliko ni roho mbaya kuendelea kuwa na kwa nini kwa Israeli? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Mpaka imewapoteza, wametokomea duniani, hawajulikani wako wapi. Unanielewa? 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 Haya, jambo la tatu, pamoja na mabaya yanayomjia mtu, ujue kuna ahadi ya kusimama tena. Tumesoma Mika 7 mstari wa 8. Usifurahi adui yangu niangukapo, nitasimama tena. Sunaiona hiyo? Mika anatabiri kwamba hata kama kuna anguko la Israeli, Israeli wameanguka. Maana hata Mika naye ameongea juu ya Edomu pia. Haya yote ukiangalia hata nabii Mika yalikuwa ni majibu kwa Edomu. Ukimsoma vizuri nabii Mika utaona ameongea juu ya Edomu. Alikuwa na wajibu Edomu, sifurahi yeye adui yangu niangukapo nitasimama tena. Kwani Israeli hajasimama? Na wauliza, Israeli hajasimama? Amesimama mpaka leo. Tunamtambua yupo Mashariki ya Kati. Na leo hii mziki wake dunia inaufahamu. Edomu ambaye alisimama akaungana na maadui kumchukia na kumpiga vita, ametokomea na amepotea duniani, hajulikani aliko. Unajua, nilipokuwa nasoma huu ujumbe nikasema, Mungu naomba utusaidie Wakristo tuwe na mioyo mizuri. Ninafuatilia hata kwenye mitandao, unapoona mtu ameharibu, ameharibikiwa, unaona jinsi watu wanavyopiga mashambulizi, wanavyopeleka maneno. Achana, usijiingize kwenye makundi ya aina hiyo. Usijiingize, kwa sababu kwenye safari hii tulionayo ya kwenda mbinguni hakuna anayeshinda kwa akili zake na nguvu zake. Ni msaada wa Mungu pekee unaotusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ukiwa na neno la kumshauri, la kumtia moyo, la kumkwamua kwenye matope aliyokwama, mkwamue na sio kurudisha mabaya na kurudisha mashambulizi. Hii ndio imewapiga Edomu, wamepotea. Kwa hiyo ni lazima tujivike moyo wa kuwabariki watu wengine. Haya, pointi ya mwisho niende kumalizia. Ukiyafurahia mabaya mwenzako, maana yake unayakaribisha yaje kwako, tena zaidi ya yaliyomkuta mwenzako. Unaona sasa inavyokuwa? Ukiyafurahia mabaya yanayompata mwenzako, maana yake ni kama umekaa mahali unasema, Mungu, Nisaidie na mimi niingie humo kwenye hilo shimo. Ndio tafsiri. Yaani kama una enjoy, unasikia amani fulani ameharibikiwa, ni kama unaomba hayo mabaya yaje wapi? Yaje kwako. Huna neno la kumwambia aliyeharibu, nyamanza. Huwezi kumwombea, nyamanza. Usipende sana kuingia kwenye mijadala ambayo hata haikusaidii. Tuko pamoja? Sisi ni wana wa Mungu. Hebu sema wana wa Mungu. Wana wa Mungu wana viwango vya maisha yao. Sisi sio watu wa dunia. Dunia ina mfumo wa maisha yao na sisi tuna mfumo wa maisha yetu. Wewe kumlisha adui ni jambo jepesi. Ili kumlisha adui aliyekutendea, yani Biblia unajua ni kitabu ambacho kikisoma, niliwahi kuambia mwezi uliopita kwamba Biblia ni lugha ya nani? Ni lugha ya nani? Sasa kumwambia mlishe adui chakula ni jambo jepesi. Hii ni lugha gani? Mtu aliyekutendea mabaya mpe chakula. Inawezekana kweli? Eti binti yangu, inawezekana? Mtu aliyekutendea mabaya unaambiwa mpe chakula, sio jambo jepesi. Lakini hii ni lugha ya mbinguni. Wanaoambiwa ni watu wa wapi? Hata kama tunaishi duniani, sisi ni watu wa mbinguni. Ndiyo maana hii ni lugha yetu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo ukiyafurahia mabaya mwenzako, maana yake unayakaribisha yaje kwako. Hapa kuna mambo kama matatu au manne. Moja, utaona mabaya hayo yakikujia. Moja, utaona mabaya yakikujia. Mbili, aibu itakufunika. Alikuwa anasoma pale, aibu itakufunika. Wewe uliyesherehekea mabaya mwenzako. Tatu, macho yake uliyemcheka yatakutazama baadaye. Yaani kuna wakati kikombe kinageuka sasa. Kinapokugeukia wewe utatazamwa na uliyemcheka. Ndio maana kuna watu waliwadharau wengine, inawezekana hata we kuna watu walikudharau. Sasa huyu anasoma tafika wapi? Huyu anafanya fanya utu tu biashara taenda wapi? Waliokucheka siku hizi hata wanaogopa kusalimia. Hata mimi nilichekwa. Hata miaka namchumbia huyu Malkia yuko hapa, anajua tulipita kwenye masimango ya aina gani. Walionena vibaya leo hata nikikutana nao wanainamisha nyuso hivi, wanaogopa hata kuja. Unajua roho mbaya bwana inamfuatilia mtu miaka mpaka miaka. Sasa unajiuliza huyu mtu miaka yote unafika unatamani baada ya ibada ukamsalimie, aliondoka ibada hata kabla haijafungwa. Ala, huyu jamaa yuko wapi? Alishaondoka. Hata panga linisimulia juzi juzi mahali, kuna mahali alipita huko, anajua. Mungu atusaidie. Shida ni nini? Ni yale maroho ambayo watu walijivika mabaya. Kumbe wanasahau kwamba ukiona ndugu yake amebarikiwa, ndugu yake amefanikiwa, mbariki. Yaani mwingine anakwenda hata kwa mfano ameenda Kariakoo, amekuta mpendwa na duka, anakwenda kutafuta kwenda kununua kwa mtu hata asiyemjua, wakati kitu kile kile anacho. Jirani yako ana biashara mahali, badala ya kwenda kumuunga mkono unakwenda mahali kwingine. Ni sawa, nenda kanunue kitu ambacho hana. Tuko pamoja? Mbariki. Sasa ukimbariki ataleta fungu la 10. Tuko pamoja? Tulienda hapa juzi na mtumishi wa Mungu Panga kwenye shule ya mwanangu Sospita. Shule inafanya vizuri, inasifiwa mpaka na shule ambazo ziko hapa, shule za maana. Mtoto anayetoka Koreshi pale wanashangaa, hii Koreshi ni shule ya aina gani? Lakini unaweza ukashangaa wanaonufaika ni wengine, hata wengine walioko pale, walioko hapa wengine hawapeleki watoto pale. Ndugu yangu, peleka mtoto pale. Wale jamaa wamejipanga, wanachokifanya wanakijua.
Tuko pamoja? Yaani elimu inayotolewa pale, nataka nikuibie siri, ni elimu ambayo wale wanaolipa gharama kubwa za kutafuta elimu wanajua, lakini inapatikana kwa bei nafuu ya chini. Mwananga anatoa huduma kama bure, lakini wanaotakiwa kuchangamkia fursa ni nani? Ni wewe na mimi tunaoishi hapa karibu. Mimi mpaka nimesafirisha mwanangu kutoka Kitunda, yuko hapa anapata elimu hapa, atukuzwe. Na atukuzwe sasa hivi ni moto wa kuotea mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Ni moto wa kuotea mbali. Mtoto ana confidence ya kutosha. Si mliona hapa hata juzi hapa huko ameenda kurekodi, mwalimu anauliza ni nani wa kugonga, mtoto tayari kwanza amejengeka hivyo. Mnanielewa ndugu? Sasa wanaonufaika ni wengine, wengine mko hapa, sio hata wanakosoma kujulikani. Peleka mtoto pale. Kwanza ana vitu viwili, wanaomfundisha wameokoka, wanamjua Mungu. Hiyo ni baraka ya kwanza naipata. Hawaanzi kazi bila kuomba, anakipata hicho. Sasa unaacha wengine wananufaika, wewe uko hapa. Na mimi namuombea Mungu ambariki, hatajenge shule kubwa na kubwa. Ndio, kwa sababu alionyesha utii. Miaka ile akiwa na hama, anahamia huko, si Homboza, si Chanika ya wapi huko, ameshalipia na chumba, amekuja kuniaga, yani mkaja kuniaga na mke wake. Wanamaliza kusema, nikaambia msitoke Karakata, Mungu amewapa hilo bonde ni lenu. Yale maneno yalikuwa magumu kuyapokea, si huyo hapo muulize, yalikuwa magumu kuyapokea, lakini kwa sababu amejifunza utii na mke wake, walienda wanajadiliana. Sasa mchungaji wetu ameshasema tusiondoke, tutaondoka kweli? Sasa hapana, tumti. Na hawana hata kodi ya kulipa, hela ya kodi hawana. Lakini wakakubali, wakasema Mungu anajua. Jumapili nikapigiwa simu, mzee Mwanzi tunakumbuka, tukaenda tukamkuta hapo karibu na bodaboda, kajificha pale. Akasema nimeheshimu kauli yako baba. Na huwezi kuheshimu kauli ya mtumishi wa Mungu alafu Mungu akakuacha. Tukaomba pale. Tulipoomba, Sospita ni shahidi pale, Mungu alikuacha? Mungu amemtendea mangapi? Leo watoto waliotoka Koreshi huko Heritage sijui na wapi, Sospita akifika pale ni mheshimiwa, wanamchukua na kwenda kukaa na wakuu wa shule. Sasa watoto wake aliowapeleka hapo, waliotoka hapo, wamekwenda kuwa bora. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa we uko hapa, mtoto wako bado ni mchanga, leta hapo apate elimu nzuri. Tunaelewana wandugu? Mbariki aliyebarikiwa. Hii ni siri ambayo hata mimi mchungaji wako imenifikisha huku niliko. Nilipookoka tu, cha kwanza nilikataa kuwa na roho mbaya kanisani. Nikakuta washirika wengi wana midomo mibaya kwa wachungaji na nini. Nikikugundua una kinywa kibaya juu ya mtumishi wa Mungu, usingekuwa rafiki yangu hata ungefanyaje. Nilikataa kuwa na marafiki wenye akili mbaya. Sasa nilijua baraka yangu iko kwenye mikono ya baba yangu wa kiroho. Ninajiingizaje kwenye upumbavu kama huu? Wachungaji wote walionilea wana historia hiyo, wanajua. Kaambia Mungu, ninaiona kesho yangu. Nikakaa kwenye nafasi yangu. Kwa ninajua ukijivika roho njema ya kuwabariki ndugu zako, Mungu hata kuacha hapo, lazima atakupeleka mahali pengine. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kwa kadri unavyowabariki wengine, sehemu ya ule upako Mungu anahamishia kwako. Na kwa jinsi unavyowachukia wenzako, unavyowatengenezea mabaya, ndivyo mabaya yanavyokusogelea mengi. Sasa unapofurahia mwenzake anapoharibikiwa, anapopata shida, unayakaribisha mabaya ya kukaribie wewe. Ndio maana nimesema huna cha kumtia moyo, huwezi kumwombea, afadhali ufanyeje? Nenda dukani kanunue sindano, ufanyeje?
Tuko pamoja? Itakusaidia kuwa salama kuliko kufungua mdomo na kuanza kuongea ongea usichokijua. Pointi ya mwisho ambayo msomaji alisoma anasema utakanyagwa kama matope ya njia kuu. Haya yote ni mabaya yanayomkuta mtu anayesherehekea na kufurahia mabaya yanayomkuta mtu mwingine. Kwa hiyo wapendwa, ninapoenda kumaliza leo, Roho wa Mungu akusaidie moyo wako uyaone mema kwenye maisha ya watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Biblia inasema yale unayotaka utendewe, hebu yatende kwa wengine. Kwa mfano, unataka Mungu akutendee vizuri, Mungu akuinue, Mungu akubariki, anza kuwainua wengine. Kwa mfano mimi nilishajiandaa kuinuliwa na Mungu. Ndio maana ninafanya bidii kuwainua wenzangu wote ambao Mungu amenipa kuwalea. Nafanya bidii kwa sababu mimi mwenyewe najua nimejiandaa kuinuliwa. Hata kabla wewe hujainuliwa, anza kufanya mazoezi ya kuwainua wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Unataka kubarikiwa, uwe na mibaraka fulani, jiandae kuwabariki wenzako. Anza kuyaona mema, kufurahia mafanikio yao, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Amina. Naomba usimame. Naomba usimame. Nimemaliza. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Hii ni saa 6:04. Tuchukue dakika 10 za kwenda mbele za Bwana. Na mimi ninachosikia moyoni, naomba kila mmoja pale ulipo, kama huna tatizo la magoti au na shida, piga magoti pale ulipo uende kuomba. Ninatamani roho njema. Mnajua, sikilizeni, kanisa letu ni kanisa la matajiri. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiona jumbe roho wa Mungu anazozimwaga hapa zinatuandaa kwenda kwenye viwango vya utajiri. Kanisa letu ni kanisa la watu waliofanikiwa, maana hili ni kanisa la kimishonari. Kanisa la kimishonari sio kanisa la watu maskini, ni kanisa la watu waliofanikiwa na kustawi. Sasa utajiri wa kwanza unaanza kwenye moyo. Mioyo mizuri ya watu, mioyo mizuri ya watu iliyotengenezwa vizuri ndio inaanza kuota utajiri, inaanza kuona utajiri. Utaanza kuona kila mmoja, ukimwona mwenzako unaona huyu jamaa naona kwa kweli anakoenda Mungu anaenda kumuinua. Huyu jamaa naona Mungu anaenda kumbariki. Huyu binti naona Mungu anaenda kumpa ndoa bora. Huyu naona Mungu anaenda kumtendea mema. Tunaanza kuona hiyo. Usiwe mtu wa kujitazama peke yako. Lazima tuanze kuyaona mema kwenye maisha ya watu wengine. Inua mikono yako juu ili nitamke sala hii. Ukimaliza piga magoti pale ulipo. Anza kujiombea na waombee wenzako, liombee kanisa la Mungu. Bwana atufunge katika roho njema, atufunge katika moyo mzuri ambao kila mmoja anawaza mema kwa ajili ya mwingine. Ukiwaona wapiga vyombo hawa, watamkie mema. Mungu awaongezee upako, waongezee mafuta na neema. Wale walioko kule kwenye media, Mungu awaongezee upako. Waimbaji, tuna kwaya mbili hapa, kwaya vijana na kwaya Ebeneza. Pendaneni, muwe na roho njema, muwe na moyo mmoja, mbarikiane. Kila mmoja mwana Ebeneza barikiwa wanapoimba vijana, vijana barikiwa Ebeneza wanapoimba. Tusikie kila mmoja roho yake inawiwa kwa ajili ya mwenzake. Tamka maneno haya: Bwana Yesu, asante kwa neno lako ulilolituma kwangu. Ee Bwana, ninaiona kesho yangu iliyo bora, ninaiona kesho yangu iliyo mpya.
Ninaiona kesho yangu iliyo mpya.
Bwana Yesu, naomba uniumbie moyo mpya, moyo mpya, moyo mpya.
Bwana Yesu, naomba uniumbie moyo mpya, moyo mpya, moyo mpya,
Tamka mara saba: moyo mpya, moyo mpya, moyo mpya, moyo mpya wa kufurahia mafanikio ya wengine, ya ndugu zangu, ya Wakristo wenzangu.
moyo mpya, moyo mpya, moyo mpya, moyo mpya wa kufurahia mafanikio ya wengine, ya ndugu zangu, ya Wakristo wenzangu.
Ee Bwana, ee Bwana, chochote kilichoingia ndani yangu cha kunifanya kuchukia, kuona vibaya, Kusema mabaya ya wengine.
Ee Bwana, Ee Bwana, chochote kilichoingia ndani yangu cha kunifanya kuchukia, Sema mabaya ya wengine.
Bwana Yesu, ni rehemu Bwana, ni rehemu Bwana, rehemu kanisa lako, rehemu kanisa lako.
Bwana Yesu, nirehemu, nirehemu Bwana, rehemu kanisa lako, rehemu kanisa lako.
Tufunge, tufunge wote katika roho moja ya upendo, ya upendo na kubarikiana, na kubarikiana katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Tufunge, tufunge wote katika roho moja ya upendo, ya upendo, na kubarikiwa, na kubarikiwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ingia mbele za Bwana sasa. Unaweza kupiga magoti pale ulipo. Omba kwa ajili ya kanisa la Mungu, omba kwa ajili yako. Hebu tamka mbele ya Bwana. Bado tunazo dakika 10.
Ee Yesu, ee Yesu,
Kila mmoja ana neno la kusema, ana neno la kumwambia Bwana. Hebu tamka neno kwa ajili ya Bwana. Tamka neno kwa ajili ya Bwana. Tamka neno kwa ajili ya Bwana. Tamka neno, tamka neno, tamka neno. Tamka neno, tamka neno. Mbariki Israeli, mbariki Israeli, mbariki Israeli, mbariki Israeli. Rapashakarabosa. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, mbariki Israeli, mbariki Israeli, mbariki Israeli, mbariki, mbariki, mbariki.
Kila moja
Mbariki mwenzako, mbariki mwenzako, mtamkie neno jema. Tamka neno jema juu ya kanisa, tamka neno jema juu ya kanisa. Rapashaka rikondorobosaka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, Mungu uliye juu ya miungu yote. Edomu alipotea kwa sababu ya roho mbaya aliyoionyesha juu ya Israeli. Edomu aliharibikiwa kwa sababu ya moyo mbaya aliyouonyesha juu ya Yakobo, juu ya Israeli. E Bwana, tuepushe na roho mbaya, tuepushe na roho ya chuki, tuepushe na roho ya visasi, tuepushe na roho za vinyongo, tuepushe na hila, tuepushe na hila, tuepushe na wivu, tuepushe na wivu. Rapasaka rapoboshaka rikondorobosaya. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, libariki kanisa lako e Bwana, bariki kanisa lako e Bwana. Achilia mguso mpya, mguso wa Roho Mtakatifu, mguso wa Roho Mtakatifu, mguso wa Roho Mtakatifu. Achilia neema katikati yetu, achilia neema katikati yetu. Rapasaka rikondorobosaya karitorobota rikondoroboyaka ritatata repoposaka ikondoroboshaka. Kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye hai. Unganisha watu wako kuwa na roho moja ya upendo. Kwaya zetu, kwaya zetu ziwe na roho moja. Vijana, vijana kwenye idara yao, wanawake kwenye idara yao, sifa na mziki kwenye idara yao, injili na umisheni kwenye idara yao. Waunganishwe katika roho ya upendo, waunganishwe katika roho ya upendo, waunganishwe katika roho ya umoja. Rapapasaka rikondorobosaya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, Mungu uliye juu ya miungu yote, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, neno hili e Bwana, neno hili e Bwana uliloliachilia katikati yetu, uliloliachilia katikati yetu, likawe dawa ya moyo, likawe dawa ya moyo, likalete tiba ya moyo, moyo uliojeruhiwa, moyo ulioumizwa, moyo ulioharibiwa, moyo uliovunjwa vunjwa, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Wewe ni Mungu uliye hai. Inua kanisa lako Bwana, inua kanisa lako Bwana. Roho ya upendo, roho ya upendo, roho ya umoja, roho ya kubarikiana, roho ya kutiana moyo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ondoa roho za vinyongo, ondoa roho za visasi, ondoa roho mbaya ndani ya watu wako, ndani ya kanisa lako duniani, ndani ya kanisa lako duniani, kanisa lilioko katika nchi ya Tanzania, kanisa liliopo bara la Afrika, kanisa lilioko kule Ulaya, kanisa lilioko kule Asia, kanisa lilioko Australia, kanisa lilioko Amerika Kusini na Kaskazini. Bwana, ninatamka, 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 ninatamka roho ya upendo, roho ya umoja ndani ya watu. Ondoa roho za visasi, ondoa roho za vinyongo, ondoa roho za chuki. Bwana, Bwana, Huyu ni Israeli mtumishi wako. Tunakwenda kumbariki Israeli. Tunambariki Israeli. Israeli amebarikiwa. Israeli amebarikiwa. Israeli amebarikiwa. Israeli amebarikiwa. Yesu ninakushukuru. Yesu ninakuinua. Pokea sifa, heshima na utukufu. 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 Asante kwa baraka zote ulizotubariki leo. Asante kwa kulibariki kanisa lako. Naomba wewe uliye mgonjwa simama. Wewe uliye mgonjwa simama, au umeacha mgonjwa nyumbani, simama kwa niaba yake. Ninapoendelea kuomba, nitamke uponyaji juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka afya juu yako. Roho ya mateso, roho ya mabaya ambayo adui ameileta kwenye mwili wako, ameileta kwa mume wako, kwa mke wako, kwa mtoto wako, kwa ndugu yako, ninaiondoa kwa jina la Yesu. Naiondoa kwa jina la Yesu. Roho ya mabaya, roho ya malipizi, roho ya vita, roho ya visasi, roho iliyoachiwa na adui imeleta magonjwa, imeleta kansa, imeleta ukimwi, imeleta presha, madonda ya tumbo, maumivu ya chini ya kitovu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu. Wewe uliye mgonjwa uliyebaki nyumbani, wewe uliye mgonjwa ulioko nyumbani, sikia sauti hii. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mwokozi wetu kwa kunena nasi na kutubariki leo kwa jina la Baba. Asante kwa kuwaponya watu wako, asante kwa kuwahudumia watu wako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen, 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 amen.